Huyu bwana ndio msimamizi wa hoteli hii ya Downhill, na ataweza tu kutueleza jina lako na pengine utueleze hali ilikuwa vipi na ilikuwa majira ya saa ngapi usiku?
Kwa majina yangu naitwa John Liambila. Mimi ndio General Supervisor wa hii hoteli ya Downhill Springs Resort. Wakati saa 7 saa 8 usiku tulikuwa na tension kidogo, wakati tulipata habari kwamba kuna magari ziko hapa nje zenye hazijulikani, hizo magari ziko na wakina nani, zilikuwa zimepakiwa pale kwa barabara main road. Alafu hiyo magari watu hawajashuka ndani, watu wako ndani. Sasa sisi wakati tulipata hii habari na wale wa majirani zetu wenye wako pale nje na maduka hawaelewi hiyo magari kama ni yetu ama ni akina nani. Sisi tukasema sisi hatufahamu kama kuna magari yoyote inafaa ikuwe nje ya gate na ambapo ni magari yetu ya hapa ndani. Magari zetu zote zenye ziko hapa ndani ziko hapa ndani ya compound. Sasa wakati ilifika saa 7 saa 8 tukasikia kwanza wakakuja wakatishia kwanza, wakatingisha gate alafu wakawacha. Tukakuwa na hiyo tension kidogo, tukakimbia kimbia huku ndani kidogo, alafu tukatulia. Baadaye kidogo tukasikia sasa hiyo gate ikagongwa na nguvu. Haya kidogo sasa ndio hao watu wakaingia. Sasa wakati waliingia sasa wakataka waingie ndani ya restaurant, wakapata mlango ya mbele imefungwa. Na wakaanza kupiga watchman wetu wa gate hapa. Wakaanza kupiga yeye, wengine wakaanza kupiga magari. Sasa sisi wakati tulikuwa huko ndani tulikuwa tunasikia ile mlipuko, yani ile gari ikipigwa screen unasikia ile mlipuko yenye unajua hii ni gari inapigwa. Wakaanza kupiga gari na wanaongea, wanasema wako wapi, wako wapi? Tunasikilia tu huko, wanasema wako wapi, twende hivi, wewe kuja hivi, pita hivi. Tunasikia tu tukiwa huko ndani. Alafu wanapiga madirisha wakateremka mpaka huko chini. Sasa sisi wakati tulikimbia tukajificha kule chini, wakakuja mpaka mahali penye sisi tulikuwa tumejificha, wakapita wakamulika torch, wakajaribu kuangalia, wakasema kuna watu wako hapa, kuna watu wako hapa, wanaongea wenyewe kwa wenyewe. Sisi na tumenyamaza. Alafu sasa wakapiga wakapata jamaa mmoja yule security wetu wenye walikuwa sawa tumewaweka pale kwa fence pale kuchunga fence pale, wakapigiwa pale karibu na kitchen hapo, wakapigwa mpaka mmoja akalia sana. Sasa kumaliza wakarudi huku mbele wakasema wapi wengine, wapi wengine? Wakapita wakapatrol, sasa tukasikia wakiongea. Sasa hiyo kelele ikakuwa sasa tunasikia magari inapigwa, tunasikia hiyo mlipuko vile wanapiga gari, windscreen ya gari vile inalipuka. Tunasikia mataa, tunasikia madirisha zinaanguka. Sasa wakati tulikaa tukatulia kidogo, ndio baadaye tukakaa tukaona hali ikaanza kurudi polepole. Tukaanza kupigiana masimu wale walikuwa ndani na wale sisi tulikuwa nje, tukaanza kupigiana simu kuconfirm kama wameenda. Hawa ndani wakatuambia sasa wametoka. Na sisi tukasikia wakasema, tukasikia mmoja kama walikuwa wanafanya kazi na komanda mmoja. Tukasikia mmoja akawaambia haya twende twende twende. Tukasikia sasa saa kidogo hivi tukasikia hiyo commotion ikatulia.
Watu wangapi waliweza kuumia hapa usiku huo?
Ni watu wenye mimi najua, watu wenye mimi najua ni watu watano. Wenye mimi nilikuwa nachungulia kwa dirisha nikiona wakipigwa walikuwa watu watano. Lakini sasa wenye walikuwa, kwa sababu mimi nilikuwa pande ya nyuma na wenzangu, lakini sasa pande ya mbele sijajua ni wangapi walikuwa huku mbele. Lakini sasa wakati huo sasa ambulance ikakuja ikaokoa wengine ikapeleka. Sasa wakati mimi nilitoka mafichoni nikapata ambulance imeanza kuwapeleka.
Je, hao watano ni wafanyikazi ama wateja ama walikuwa kina nani?
Kulikuwa na wafanyikazi mmoja watchman alikuwa hapa na security wetu wenye walikuwa wamekuja kutusaidia kutuchunga na kusaidiana na wale wengine kutuchunga sisi wale wa usiku.
Tulizungumza na Seth Panyako saa 12 alipokuwa anapiga kura. Yeye ndiye alikuwa anatafutwa ama alikuwa katika hoteli hii hapo jana?
Alikuwa kwa hiyo hoteli jana, na wakati walikuwa wanatafuta wakiingia kwa ile nyumba tulisikia wakisema anaweza kuwa ako hapa, anaweza kuwa ako hapa. Tukasikia sasa wenyewe wanaongea kwa wenyewe kwa wenyewe. Sasa ndio tukajua ni kama target ilikuwa ni yeye.
Je, mwenyewe alikuwa wapi saa hizo?
Yeye mwenyewe hakukuwa wakati huo, alikuwa hayuko.
Na jioni alikuwa ameonekana hapa?
Alikuwa ameonekana jioni na akatoka.
Okay, aliondoka saa ngapi hivi?
Aliondoka maji hiyo mausiku tu, hiyo mausiku tu.
Okay. Naam, studio basi huyo ni msimamizi mkuu hapa anayejiita General Supervisor John Liambila ambaye ametueleza tu kwa muktasari hali ilivyokuwa purukushani usiku wa manane na hali aliyoshuhudia mwenyewe. Pengine ni wachache ambao walinusurika shambulio hilo, lakini baada ya hapa sasa tutaanza kufanya jitihada za kuweza kushughulika na kuweza kujua mawili matatu. Kumbuka kwamba hapa tuko katika eneo bunge la Lugari. Uchaguzi ama kilichotuleta huku ni Malava, na waliojeruhiwa walipelekwa katika hospitali ya kaunti ndogo Webuye katika eneo bunge la Webuye. Kwa hivyo Tutaweza kujua iwapo tutaendelea kufata kule ama tutarejea katika himaya ambako macho na masikio yote yanaangazia, ambao ni uchaguzi mdogo. Vile vile tumeweza kuthibitisha kwamba kando na madai ambayo yalikuwa yanasemekana kwamba Seth Panyako ametiwa mbaroni, la sivyo, lakini tunafahamishwa kwamba alikuwa amekwenda kupiga ripoti kwamba alikuwa ameshambuliwa na gari lake, na tutaweza kujua yuko wapi. Kwa sasa tumeweza kuwasiliana na walio karibu naye, yasemekana anatembelea na anazuru vituo mbalimbali kuona shughuli ya kura inaendelea vipi. Vile vile tutafanya jitihada kujaribu kuzungumza na afisa mkuu wa usalama, kamanda wa usalama katika kaunti ya Kakamega, aweze kutueleza kufikia sasa wameweza kubainisha vipi. Na kidogo kwanza nikuulize, je, kuna maafisa wa polisi ambao wamefika hapa Bwana Liambila tangu kulipokucha ama tangu usiku wa jana kufikia sasa?
Kufikia sasa sijaona maaskari wowote wenye wamekuja hapa kuangalia chochote tangu usiku, lakini wakati sasa kwa ile harakati hao watu wakishaenda, tukiwa bado tungali na tension, tumejaribu kufunga gate, tukaona gari lisimama pale nje, tukasikia wanasema ni maaskari, tufungue waingie. Si tukasema hatuwezi nao, hatuwezi amini kama nyinyi ni maaskari, na sasa vile tumevamiwa hatuwezi kuwa na uhakika kwamba nyinyi ni maafisa wa.
Na kwa hivyo kwa vile sasa kuna polisi wamekuja hapa.
Hakuna polisi yeyote nimeona.
Na je, kama nyapara mkuu, yani general supervisor, je, mmeweza kupiga ripoti kwa polisi kufikia sasa?
Wale tulikuwa nao wa security walipeleka ripoti kwa polisi. Sasa wakaandikisha, bado sijawaona wakikuja, ndio bado nawangoja hapa.
Kituo kipi cha polisi?
Hapa kituo chetu cha karibu ni Matete Police Station.
Naam.
Yeah.
Aya basi, Nick na Ruga, itabidi tunafishwa kwamba ripoti imeweza kupigwa katika kituo cha polisi cha Matete. Matete iko katika eneo bunge la Malava, baada tu ya kivukio ama barabara ya juu ama ukipinda kulia kuelekea Kakamega. Kwa hivyo tutaweza kufika pale tuweze kujua hali ilikuwa vipi. Kwa hivi sasa itabidi tukomeshe hapa na tuendelee kutafuta mawili matatu. Iwapo tutafanikiwa, basi tutaweza kuzungumza na maafisa wa usalama katika eneo la Malava ama kaunti ya Kakamega waweze kutueleza kufikia sasa wameweza kunakili yapi. Kutoka hapa Lugari, langu ni jina ni Duncan Khaemba, kwenu studio.
Naam, kabla labda Duncan Khaemba hatujamwachilia, tulitaka kumuuliza swali kuhusiana na hayo magari ambayo yamechomwa katika eneo hilo la Lugari. Basi kulikuwa na fununu ya kwamba haya magari yalichomwa kwa sababu hawahuni walikuwa wanadai ya kwamba kumepatikana na vile vijikaratasi vya kupigia kura tayari ambavyo vimepigwa kura. Je, ni ukweli ama sababu haswa ya haya magari labda kuchomwa na wale kushambuliwa ilikuwa gani?
Ruga, katika uchaguzi ama shughuli kama hii, yanayosemwa ni mengi, yanayodaiwa ni mengi, na ndio maana tunasema baada ya hapa tutaweza kutafuta maafisa usalama watueleze mawili matatu. Na magari ya hapa hayakuchomwa, yalivunjwa vioo, taa na magurudumu kupasuliwa kwa kukatwa. Yale ambao tumeona video kwamba yaliteketezwa ni katika eneo bunge la Malava. Tutaweza vile vile kujua madai hayo kutoka kwa maafisa usalama, manake wao ndio watatueleza bayana kufikia sasa wameweza kupata habari zipi, wameweza kujionea yapi na macho, manake kuna maafisa usalama ambao vile vile walikuwa wanapiga doria na kuzuru maeneo haya. Kwa hivyo madai hayo ama swali hilo tutaweza kupata jibu katika muda mchache unaofuata tutakapovuka katika upande wa pili wa eneo hili.